Imekuwaje mpaka mkuu amekutuma uniletee mzigo?
Tutauana.
Mimi sio mwizi.
Pia mimi nadhani mmenielewa eh?
Fala wewe.
Nilikuja tu kukutembelea. Na kama amekuwa hayo, wacha basi mimi niondoke.
Yaani wewe tembea utakavyo masaa 24 hapa amani tu.
Huyu nani anakuambia hivi lakini wewe?
Mkiendelea kunifuatilia sitotoa mwanangu hata mmoja.
Hapana mama, siwezi kukubali.
Pokea rushwa. Niko tayari kusimamia sheria ifuate mkondo wake.
No change.
Change ya nini mmenibeba?
Alafu tuchukue ule mchanga wa miguu yake.
Wapi? Nimemkuta kabananishwa na jamaa.
Hoteli la Kitawaini.
Ah? Kwa hivyo ikawaje?
Nimeamua hivyo na iwe hivyo.
Asante na kauli yako hiyo dua kwangu.
Hapana, siko tayari kupokea mzigo na sitaki.
Anakwambia kama nani?
We, imekuwa hayo tena.
Sawa shemeji, nipe dakika 10 nitakuwa nimekuletea pochi lako, sawa?
Ndio. Haya, niambie jambo gani lilokuleta hapa kwangu?
Shika mwambie uende.
Mpenzi, nawe yani huwa upendi kusumbuliwa.
Kwa nini? Na mimi nimetumwa nikuletee.
Sawa, hata hivyo inabidi mkajifiche kidogo hadi hili jambo litulie.
Sitaki kwenda kokote sasa hivi.
Nikifanya hivyo nitavuma na tabia mbaya.
Wajua nakutegemea, tunaweza enda na wewe, tukala, tukarudi na hakuna chochote nitafanyiwa. Twende bana.
Yep, hongera kwa kulijua hilo.
Acha mambo yako bwana.
Uliza wanaume wenzio wote hapo wananisoma mimi nani?
Itakugharimu.